Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani au kuitazama ni kile ambacho kinaendelea kuhusiana na sakata linalomkabili mchezaji anaofahamika kwa jina la Elie Mpanzu kuhusiana na yeye kutokuripoti kambini mpaka hivi sasa tunavyoongea. Ikumbukwe klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kuweka kambi nchini Misri kwa ajili ya msimu mpya wa mwaka 2025 2026. Miongoni mwa nyota ambaye kwa upande mwingine msimu uliomalizika kwa Simba alionyesha kiwango bora licha ya kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili ni mchezaji Elie Mpanzu. Sasa mara baada ya nyota huyu kuonyesha kiwango bora, kwa sababu alisaini mkataba wa miaka miwili kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club, basi katika dirisha hili kubwa la usajili anahusishwa kutaka kuuvunja mkataba wake ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Taarifa za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kuulizia uwezekano wa kumpata Elie Mpanzu. Mpanzu wakati anajiunga na Simba alisaini mkataba wa miaka miwili na nusu, lakini miaka miwili una kipengele cha kuvunja mkataba huo kwa kiasi cha shilingi milioni 300. Yanga wakaweza kuahidi kwamba watampa Elie Mpanzu kiasi cha shilingi milioni 500 fedha taslim, kisha arudishe milioni 300 kama sehemu ya kuvunja mkataba wake ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, na milioni 200 ni sehemu ya mchezaji huyo kupewa kisha waingie mkataba mwingine. Lakini nyota huyu kwa upande mwingine mpaka hivi sasa tunavyoongea hajaweza kuripoti kambini katika klabu ya soka Simba, lakini kupitia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka Simba Ahmed Ali ameweza kuwaondoa hofu mashabiki wa klabu ya soka Simba kwamba wasiwe na presha, kwa sababu mchezaji huyo bado ni mchezaji halali wa klabu ya soka Simba na hakuna klabu yoyote ambayo ina uwezo wa kuuvunja mkataba wa mchezaji Elie Mpanzu. Kutokana na taarifa ambayo Ahmed Ali ameweza kuichapisha hapo siku ya jana, Ahmed Ali aliweza kuwacharua Yanga kweli kweli. Anasemaje? Anasema hivi: waliosema Mpanzu harudi Simba ndio wanahangaika kusema yupo Misri. Waliojibadilisha majina na kujiita Eliza ndio wanapambana kutuma watu waandike Mpanzu amewasili Misri leo. Yani ghafla wamekuwa wasemaji wa kambi yetu, na sisi tunawaambia wamtambulisheni sasa, huku kwetu hayupo, tunahisi yupo kwenu. Huyo ni Ahmed Ali akimaanisha kwamba Mpanzu kwa wanaamini kwamba hayupo kambini, basi kama Yanga wanajiamini wamtambulishe huko kwao. Lakini Ahmed Ali akaendelea kusemaje? Anasema hivi: mbona mnahangaika wenetu? Vita Mpanzu si mlianzisha wenyewe mkasema hataki kurudi kisa anadai gari, mkajidanganya kuwa kuvunja mkataba wake ni milioni 300. Sasa baada ya majaribio ya kumsajili kushindikana, mnapambana kulazimisha yupo Misri. Sisi tunawaambia hivi, huku Misri hatumuoni, tumeambiwa yupo kwenu, na jana amehudhuria semina ya wachezaji na viongozi. Huyo ni Ahmed Ali akijaribu kuwacharua Yanga kwamba anaamini Mpanzu ni wao, basi kwa upande mwingine wamtambulishe. Lakini kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba nyota huyo Elie Mpanzu kwa mujibu wa taarifa ni kwamba tayari ameshawasiliana na viongozi wa klabu ya soka ya Simba na kuweza kuambia kwamba alikuwa na matatizo ya kifamilia, kwa hiyo kwa sasa anakwenda kujiunga na klabu ya soka ya Simba na malengo yake ni kufanya mambo makubwa akiwa na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu walijiwekea malengo msimu uliopita, lakini Simba walishindwa kuyatimiza malengo yao. Kwa hiyo Mpanzu hata ukiingia katika profile picture yake katika mitandao yake ya kijamii, basi kwa upande mwingine bado inasoma yupo katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ni matatizo ya kifamilia ambapo taarifa zinadai kwamba alishawajulisha viongozi wa Simba muda mrefu. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa zilizopo, muda wote kuanzia sasa kuna uwezekano mkubwa mchezaji huyu akaenda kujiunga na kambi ya Simba ambayo iliyopo pale nchini Misri, kwa sababu mchezaji yeye mwenyewe anaipenda klabu ya soka ya Simba na yupo tayari kuendelea kuipambania klabu hiyo, kwa sababu tayari ameshaendana na mfumo chini ya kocha Fadlu Davids. Na ikumbukwe Fadlu Davids naye pia ni miongoni mwa kocha ambaye anaishi vizuri na wachezaji, kwa hiyo nalo pia limeweza kumvutia Elie Mpanzu. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa nilizopo, hakuna shaka kwa mshabiki wa Simba Kwamba Mpanzu atakwenda kuondoka Msimbazi, bado atasalia Simba, lakini ni pressure tu ambazo Yanga wanajaribu kuwapa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club.